Kwa taarifa hiyo, na Wizara ya Afya imeeleza wasiwasi kuhusu ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya nchini. Kauli ya wizara inajiri huku utafiti wa hivi karibuni ukionyesha kwamba kijana mmoja kati ya 11 wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 24 wanatumia dawa za kulevya. Utafiti huo ulifanywa kati ya Novemba mwaka 2024 na Februari mwaka huu umezitaja kaunti 10 kuwa zilizo katika hatari kubwa ya vijana kutumia mihadarati. Kaunti hizo ni Garissa, Kakamega, Kericho, Kisumu, Laikipia, Machakos, Meru, Mombasa, Nakuru na Uasin Gishu. Katibu wa idara ya afya ya umma Mary Muthoni amesema hulka hiyo inapaswa kusitishwa mara moja kwa kuwa inawaathiri Wakenya kiasi kikubwa.
The Ministry of Health, through the State Department for Public Health and Professional Standards, we wish to express deep concern over the escalating public health threats posed by drugs and substance abuse across the country. And this menace has devastating consequences, particularly among the youth aged 15 and 35 years. And that 1 in 11, approximately 632,000 individuals, is currently using at least one drug or a substance. The most prevalently abused substances include alcohol, especially the illicit brews and counterfeit spirits, bhang, miraa, tobacco, prescription medication such as codeine and sedatives. It is important to ask you that do not use drugs and substance.
Na muungano wa madaktari nchini KMPDU umetoa makataa ya siku 7 kwa kaunti 3 kushughulikia matakwa yao, la